Tumia mihadarati zote.
Still with boda bodas, a suspected boda boda thief was on Tuesday morning burned to death by angry residents at Madogo area, Bangale sub-county in Tana River County. Witnesses say the suspect, who was not immediately identified, together with his accomplice, attacked Osman Saleh at his home in Adele area as he was preparing to go to mosque for morning prayers at 4 a.m. Speaking to the media, Mohammed Alagoni, a village elder, said that his colleague fought the attackers and managed to seriously injure one of the attackers using a spade. His colleague, however, managed to escape. Police are in hot pursuit of the suspect.
Basi waliweza kuvamia ile nyumba ya kwanza, na walipovamia ile nyumba wakaweza kumjeruhi ambaye huyo mwadhini, wakamdunga shingoni na nyingine karibu na kifua, karibu na rohoni, na ikawa akapiga kamsa kidogo. Yule mgeni wake akatoka kwa kile chumba alichokuwa ndani. Alipotoka alitoka na rungu na kisu, akaweza kumtetea ule mwenzake kwa sababu alikuwa tayari amelemewa. Akamdunga mmoja wa wale wezi mguuni, na katika kumdunga kiatu kimoja kikatoka hapo, na akawa ameshika akakimbia. Walimpa adhabu ya kumchapa kabisa, kwa sababu ndio aongee, na ikawa walipokuwa wanamchapa askari wakaja, ikawa askari nao wanajaribu, lakini kwa vile raia walikuwa na hamaki hawakuweza kustahimili ile hamaki. Basi watu wakawa na hasira, na ndipo wakamchoma na wakamteketeza kwa kweli.
A section of Muslim